Habari zenu marafiki. Kama kawaida mimi ninaitwa Rukundo Manase. Mimi ninaenda kuwafundisha kuhusu aina ya maneno. Katika aina za maneno tuna aina nyingi sana. Kwa mfano tuna nomino, vitenzi, vielezi, viwakilishi, viunganishi na vingine. Lakini sasa nataka tuseme kuhusu nomino. Nomino ni nini sasa? Nomino ni jina la mtu, la kitu au mahali. Kila mahali hana jina lake, kila mtu ana jina lake, kila kitu, kila chochote kina jina lake. Sasa naenda kuwaambia kuhusu nomino na aina zake. Tuna aina tofauti za nomino. Tuna ya kwanza tuna nomino za pekee. Nomino za pekee ni majina yanayotaja mtu, mnyama, mahali, kitu fulani kwa jina lake pekee. Kwa mfano, hapo naweza kuwapa mfano, naweza kusema Rukundo, naweza kusema Tusenge, naweza kusema mwalimu, naweza kusema kila jina lolote. Huo ni mfano wa jina la pekee. Mnanisikia? Ikiwa unanisikia, pandisha mkono wako juu niangalie ikiwa tuko pamoja. Tuko pamoja. Aina nyingine ni nomino za kawaida. Nomino za kawaida ni nomino zinazosema vitu kwa wingi. Kwa mfano, naweza kusema wanafunzi, walimu, makaramu, vitabu, mashuri na vingine. Kila vitu unavyosema katika wingi unayotumia aina inayoitwa nomino za kawaida. Nomino za kawaida si nomino la mtu mmoja, ni nomino la watu wengine.